Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Ibn Saleh na nikiripoti kutoka ndani ya Al Huda TV. Naam, ni furaha tele tupo na shekhe wetu Sheikh Abdul Hamid Ibn Yusuf akiripoti ndani ya Airport King Shaka. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuna furaha kubwa kupokea shekhe, watu walikuwa wanatamani kukuona. Alhamdulillah, ndani ya jiji letu la Durban. Unaweza kuwaambia nini Waislamu wote wa jiji la Durban?
Ninachowaambia tu Waislamu wa jiji la Durban, inalazimika tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia zake, kisha tuziige tabia zake, mambo yote yatakuwa mazuri katika dunia na akhera. Tumekuja hapa katika hizi nchi, tumekimbilia katika hizi nchi kwa sababu ya kutafuta dunia, lakini dunia na akhera iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsoma, kama jinsi Allah alivyosema, man kana yuridu alhayata ad-dunya fa inda Allahi alhayatu ad-dunya wal akhirah. Mtu anataka maisha ya dunia, basi kwa Allah yako yote ya dunia na ya akhera. Naam.
Naam. Nami si mwingine Sheikh, umeandalia nini watu wa jiji la Durban?
Nilichoandalia ni kwamba la sumua bila khuluq wala khuluq bila dini. Hakuna maisha mazuri bila tabia, na ukiwa na tabia ndio utakuwa na maisha mazuri, na ukiwa na tabia njema, wallahi basi kana kwamba unashika nyota kwa kupata nuru, na kana kwamba umekaa pembezoni mwa jua, wala hakuna chochote wala giza lolote litakupata.
Mimi ni Juma Ibn Saleh nikiripoti kutoka Al Huda TV ndani ya jiji la Durban. Nimeshirikiana na viongozi wakuu, kiongozi mmoja wa Durban Risala na kiongozi mwingine akishirikiana naye naibu wake, kwa minajili ya kumpokea Sheikh wetu Abdul Hamid ndani ya jiji letu la Durban. Ningelipenda wafikishie machache kwa ajili ya ujio huu wa Sheikh Abdul Hamid. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaweza kuwafikishia nini?
Tuna furaha sana kumpokea Abdul Hamid. Ile siku ambayo tulikuwa tunategemea katika mji wetu wa Durban imetimia. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu popote walipo wajitahidi wasogee kesho kupata hutuba ya shehe wetu, na baada ya hutuba patakuwa maongezi, na baada ya magharibi tutahamia kwenye masjidi ya Umbilo kule. Kwa hiyo tunawakaribisha wote Waislamu, alafu waongea Kiswahili tujitahidi tufike ili tupate mawaidha kutoka shehe wetu.
Naam, kushoto kwangu kuna mwingine kiongozi hapa, unaweza kuwafikishia nini jamii yetu?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi wakafa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kama ndugu yetu mnavyomuona ripota wa Al Huda TV akiwa mji wa nchi ya South Africa kwenye jiji la Durban. Hapa tuko airport ya King Shaka kama mnavyoona, tumekuja kumpokea shehe wetu Sheikh Abdul Hamid Yusuf. Ni kwamba alhamdulillah mashallah amefika salama salimina. Kama ripota alivyoongea, anaripoti kwa kutokana na Al Huda TV. Mashallah, Al Huda TV mnafanya mambo mazuri sana na nini, Allah wazidishie. Ni kwamba shehe tuna furaha kumuona na swala ya Idi tutakuwa naye. Naona kiongozi wangu amesahau, amewambia Jumaa na nini, swala ya Idi ndio atatusalisha. Allah atujalie ni heri na usalama na amani. Ni Al Huda TV South Africa na Burundi pia insha Allah.
Kusubscribe popote pale, ni ndani ya jiji la Durban kwa furaha tulionayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Karibu sana shekhe wangu, ndo mji wa Durban na ndo airport ya Durban International.
Nashukuru. Mashaallah. Nimeona nzuri kwa kweli.
Karibu sana, ujisikie huru.
Asante.
Na Waislamu tulikusubiri kwa hamu toka mchana, lakini makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametenda kwa muda huu ndio uweze kuweza kuwasili Durban. Jisikie huru, na labda tukuulize tu kwamba kwa ujio wako katika mji wa Durban ni kipi ambacho uliwaandalia waumini ili waweze insha Allah kujumuika na kusogea kwa kupata faida mbalimbali.
Nimeangalia tuache makundi na tuache tafarruq, mfarakano, tuwe kitu kimoja, kwa sababu tukiwa kitu kimoja tutaweza kufika mbali, na umoja ni nguvu, bali umoja ndio maksudi ya sheria ya Kiislamu. Yani sheria ya Kiislamu imekuja kwa sababu ya umoja. Naam.
Mashaallah, Sheikh anasema alaikum biljamaa, hakika ni juu yenu kushikamana. Wa innamal ghanamu, hakika wa innamal dhibu yaakulu min alghanami alqasiya, mbwa mwitu urarua Mnyama ambaye umejitenga. Inama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, yale ambayo mnachukia katika kuwa pamoja ni bora kuliko yale ambayo mnapenda katika kuwa mmefarikiana. Kwa hivyo tunakuhusieni umoja na upendo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.